Mchungaji wa kanisa hili, wageni waalikwa, mama wachungaji mlioko hapa, wazee wa kanisa, waimbaji mlioko hapa na waumini wa kanisa hili, Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema aliyenijalia afya na kunipa kibali cha kusimama katika kanisa hili jioni hii ya leo, nikiungana na nyie waumini wa kanisa hili katika shughuli hii ya kijana wetu Samson Haujanisahau. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali hicho. Lakini nishukuru kwa heshima mlionipa. Nawashukuru sana. Mmenipa heshima ya kuweza kunikubali baada ya kuwa mgeni rasmi mliyekuwa mmemwalika alipata majukumu mengine. Mngeweza kusema kwa vile yeye hakuweza kupata nafasi, basi tubadilishe tumpe mtu mwingine, lakini bado mkasema tunamhitaji dada yetu na mama yetu. Nawashukuru kwa heshima hiyo. Kabla ya kuendelea, naomba niombe radhi kwa kuchelewa. Ratiba ilikuwa ianze saa 8, mimi nimefika saa 11. Ndugu zangu, leo mimi mtu mmoja nilikuwa na mambo manne. Mtu huyu mmoja nilikuwa na mambo mangapi? Baba yangu Mzee Karagwe leo alikuwa anasherehekea miaka 60 ya ndoa yake, na mimi yule ni mzazi wangu. Kwa hiyo niliamka saa 11 kasoro kujiandaa kwenda kwenye ibada ya kwanza inayoanza saa 12:30. Lakini baada ya kutoka hapo nilienda Nyumbigwa kwenye kumbukumbu ya kifo cha shemeji yangu Injinia Caleb Kabezi aliyefariki mwaka juzi na kuzikwa Dar es Salaam. Kwa hiyo watoto wake ambao hawakuwepo, wengine walikuwa shule wakati baba yao anafariki, walifika Dar es Salaam na kumzika, lakini leo walikuwa wanafanya kumbukumbu na wananchi wa Nyumbigwa walikuja nyumbani kwa baba yao. Kwa hiyo na mimi wale ni watoto wangu, yule mama mjane ni mdogo wangu, na aliniambia dada, usikose. Kwa hiyo nilipotoka kanisa la Anglican nilienda kuabudu kanisa la Nyumbigwa kwenye kumbukumbu ya msiba wa marehemu shemeji yangu. Lakini nilipotoka huko, yupo mdogo wangu pia ni diwani, anaitwa Mheshimiwa Neli Nation. Mtoto wake amekamilisha ndoa leo, na mimi yule ni mdogo wangu, nisingeweza kukosa kwenye ndoa ya mtoto wangu. Kwa hiyo nilipotoka Nyumbigwa nikaenda kule kwake nikakuta bado. Nilipotoka kule nikaja kuchungulia hapa ile saa 8, nilikuja na kigari changu nikachungulia, nikakuta bado, ikabidi niondoke. Nikawa nawatania wenzangu, leo nimefanya kazi kama robot. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameweza kunipa kibali. Tangu juzi ratiba ilikuwa imejaa, lakini yuko shemeji yangu Yoki akanipigia simu akaniambia, shemeji, Nakuomba uje na mimi, kwa sababu Yoki ni kati ya watu waliochangia mimi kuwa hivi nilivyo leo. Nikaona sina namna ya kuweza kumwangusha shemeji yangu na mwanangu Samsoni. Nikalazimika kusema hata ikiwa saa 12, najua watu wa Mungu hawatachoka kunisubiri, nitafika ili tuikamilishe kazi ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwa vile pia ni mara yangu ya kwanza tena baada ya miaka 5 kuja kwenye kanisa hili baada ya uchaguzi tena, Baba Mchungaji, uniruhusu niwashukuru wananchi wa Kasulu, akina baba na akina mama kwa kuniombea. Najua mmeniombea. Najua mmeliombea taifa la Tanzania. Jamani, haikuwa kazi rahisi. Nilizoea kuwa wa kwanza temu hii, nikawa wa pili, nikajua sitaingia. Lakini jina la Yesu linatisha, nikaingia. Nawapa historia kidogo kwa sababu maombi ninayaogopa, ndio maana mimi kazi ya Mungu ninaiheshimu sana. Nikiwa na nafasi mkiniita siwezi kuacha kuitika, kwa sababu najua Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Mwaka 2005 wakati naanza kugombea nilikuwa mshindi wa pili, nikaingia bungeni. Mwaka 2010 nikawa mshindi wa kwanza, lakini namba 2 yangu hakuingia bungeni. Mwaka 2015 nikawa mshindi wa kwanza, lakini mwenzangu aliyepata namba 2 hakuingia bungeni. 2020 wa kwanza akaingia, mimi nikawa wa pili, na mimi nikaingia bungeni. Mimi ni nani? Kwa hiyo nasimama mbele za Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa kuungana na nyie waumini wa kanisa hili kuja kufanya kazi ya Mungu kwa sifa kubwa sana. Na mimi ninafurahi. Mwaka 2015 baada ya uchaguzi nilialikwa ndani ya kanisa hili wakati kwaya hii inayoimba hivi sasa katika kanisa hili inazinduliwa na mwimbaji akiwa Martha Baraka kama sikosei. Na leo tena baada ya miaka 5 nimerudi humu ndani. Kwa hiyo mimi nina historia na kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi na kila sababu nipange kuwa nakuja kuabudu humu ndani. Hili ni kanisa lake. Mchungaji, nikienda nikirudi, nitakuwa napanga angalau hata baada ya miezi 3 nakuja kuabudu. Hapa ni nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, naomba niwapongeze vijana wa kwaya zote tatu, wakiwemo na wale wenye mahitaji maalum kwa nyimbo zao nzuri. Hongereni sana kwa kuimba vizuri, mbarikiwe sana. Lakini niwashukuru wachungaji na wazee wa kanisa hili kwa kuwalea vijana Waimbaji na wanakwaya wote, mnafika hapo mlipo kwa malezi mazuri ya wachungaji na wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ukiona watu wanaacha kazi zao, wanatenga muda wa kumshukuru Mungu na kuwasikiliza waimbaji na kuwaelekeza na kuwafundisha na kuwaunga mkono kwa hali na mali, tuna kila sababu ya kuendelea kumtukuza Mungu kwa wafanyabiashara wanaoabudu humu ndani, wakulima na wafanyakazi wote wanaoabudu katika kanisa hili. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwalea vijana wetu. Niseme tu kitu kimoja, vijana ambao ni waimbaji. Najua wengi wenu, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wakulima. Wakati huu ni wa kufanya kazi kwa nguvu zote. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi, endeleeni kujituma katika kufanya kazi mbalimbali za kilimo, za biashara. Lakini kama kwaya, niwaombe, kama hamjaanzisha vikundi, muanzishe. Mkianzisha vikundi, serikali itawashika mkono. Serikali ya awamu ya 5 imejielekeza kuwasaidia vijana na akina mama. Kwa hiyo mkianzisha vikundi hata kwa kupitia kanisani, serikali itawashika mkono. Kwa hiyo naomba nitoe wito ndani ya kanisa hili, akina mama muanzishe vikundi, vijana wa kwaya muanzishe vikundi, na wale ambao sio vijana, hata kama wewe sio mwimbaji, anzisheni vikundi ili muweze kujisajili, hatimaye serikali iweze kuwashika mkono, muweze kupata kitu mtakachopata kule, mwende mkazalishe, baadaye muendelee kumtolea Mungu kwa kupitia kazi za mikono yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine mkisubiri wafadhili, wakati mwingine itakuwa ngumu, lakini kupitia vikundi ninaamini mtaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Profesa Joyce Ndalichako. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuchaguliwa kwake, na nyinyi waumini wa Kasulu kwa kumuunga mkono, mkaweza kumchagua kwa kura nyingi za kishindo, akaweza kuwa mbunge wa jimbo la Kasulu mjini. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kumuona kwa mara nyingine tena, akamteua kuwa waziri wa elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, hongereni sana, na kwa niaba ya Profesa Joyce Ndalichako nawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Naamini hata waangusha. Naamini hata waangusha. Mimi nimeshashukuru na mimi kwa kuchaguliwa kwa kura zenu. Mimi nachaguliwa na wanawake, lakini nyinyi wote mlio humo ndani mkikipigia kura chama changu, asilimia zikapatikana za kutosha, ndipo ninapoingia bungeni. Kwa hiyo mwese mwalanjaguye. Kwa hiyo sitafanya kazi ya wanawake tu, ninafanya kazi ya wananchi wa wilaya ya Kasulu na wananchi wa mkoa wa Kigoma. Ndiyo maana nimesimama hapa kuwaomba vijana wa kanisa hili muweze kuanzisha vikundi, na mimi ni diwani wa halmashauri ya mji wa Kasulu pamoja na Profesa Ndalichako, naye ni diwani. Tukiona maombi yenu tutasema hawa ni walile kanisa, ebu na wao wasogezeeni chochote.
Za kujiajiri. Najua mna kazi zenu, lakini wapo wale ambao wengine hawana kazi, wana kazi zao lakini bado hawajaweza kuinuka kiuchumi. Kwa hiyo naomba niwashawishi vijana, wanawake, muanzishe vikundi, serikali itawashika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa, naomba niendelee kuwashukuru na kuwapongeza na kuendelea kuwaomba muendelee kuwashika mkono vijana wetu ambao ni waimbaji, ili waendelee kumwimbia Mungu na kutangaza jina la Bwana Yesu kwa Injili, kwa njia ya uimbaji, na muendelee kuwafundisha jinsi ya ujasiriamali. Naamini wakianzisha vikundi vyao, nyie mtaweza kuwasukuma na wataweza kutoka mahali walipo. Wanakwaya, mnanisikia? Kwa hiyo kama mna kikundi chenu mjisajili. Mimi ni diwani wa halmashauri na mbunge wenu ni diwani. Maana tukishaingia pale na sisi tunakuwa madiwani. Kwa hiyo tukichungulia kikundi cha kanisa hili na sisi tutajua tunafanyaje. Imani shimwe chana. Ndugu zangu, bagamba ngo kugamba kwinshi siko kuyamala. Kwa hiyo mimi nimesimama kwa niaba ya Profesa Joyce Ndalichako ambaye ana kazi ya kuzunguka nchi nzima kuhakikisha watoto wanaochaguliwa wanaenda shule, kuhakikisha madarasa yanatosha ili watoto waweze kwenda shule. Ndiyo maana hakuweza kupata nafasi ya kuweza kuja kwenye uzinduzi wa shughuli hii ya leo. Ndugu zangu, amewaomba radhi, anawapenda sana, yuko ziara ya kikazi ambayo ilikuwa ni lazima yeye aondoke na awepo yeye mwenyewe katika kazi hiyo. Kwa hiyo akanituma mimi pacha wake, na mimi nimekuja kwa niaba yake. Kwa hiyo anaendelea kuwashukuru kwa heshima mliyompa, na yeye anasema ataendelea kuwapenda na ataendelea kushirikiana na nyie. Sasa ameweza kunituma kiasi cha shilingi 300,000. Amenituma keshi shilingi 300,000, nitaikabidhi baada ya kutoka hapa. Bahora bagamba mugitugo ntigisumba izosi. Igitugo ntigisumbiki, au nimekosea? Kwa hiyo mimi nitamuunga mkono kwa shilingi 200,000. Nitamuunga mkono kwa shilingi 200,000. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno hayo, nawashukuru sana, nawapenda sana. Imana ishimwe cyane.